Hesron Andulile Mwaliundu,
Asante.
ila kwenye kazi nafahamika kama Mwaliundu. Shughulika, natengeneza madirisha, natengeneza milango, natengeneza madhabahu, natengeneza kila kitu ambacho kinaweza kikatengenezwa na aluminium, pia na huwa natengeneza.
Vipi, umeanza mwaka gani pengine kujishughulisha na kazi hii?
Shughuli hii kujihusisha, nimeanza mwaka 2016 ndio nimeanza hii shughuli, ndipo nilipoanzia kazi yangu hii kuifanya kazi hii.
Lakini vipi mafanikio yapoje pamoja na changamoto kwenye kazi zako?
Changamoto ni kwa wateja.
Naam.
Unaweza kama kwa mfano ukipewa kazi pengine ukatengeneza kazi kulingana labda kwa mfano kama dirisha ilikuwa mmelewana kwa kipato cha shilingi milioni 2, mteja anaweza akakupa 300,000.
Naam, naam. Naam.
Pale anakuwa amekukwamisha kwenye nini? Kwenye kazi. Na pia uaminifu pengine anakuwa hakuamini kulingana na kazi unaoifanya, au pengine hakuamini kulingana na changamoto na yeye alizokutana na mafundi wengine. Ndio maana kuamini hilo kwamba akupe hela ambayo inaweza kutosheleza kwenye kazi au kazi atakayokupa inakuwa ni ngumu. Kwenye changamoto ni wateja na kutokuamini.
Kuna baadhi ya watu wanaweza kawa wanataka kufahamu pengine wewe huwa unaandaa kwa kutumia gharama zako moja kwa moja kumfikishia mteja, anatoa fedha yake, au unasubiri fedha ya mteja ili ndo aweze kukupatia na uweze kuandaa?
Hapana, inategemeana na mteja amekujeje. Anataka je, dirisha nitengeneze mimi kama mimi nitumie mtaji wangu nitafanya hiyo kazi.
Naam.
Inategemeana mteja, je, anataka nipe yeye pesa, nitafanya kazi. Na kama hela anayo cash, ni kazi ni rahisi sana kuisha hapo hapo. Hata kama ni kazi ilikuwa ni madirisha 10, ndani ya siku 3 inakuwa imefanya nini? Imekamilika. Na pale ambapo pesa ipo, unaijua ipo, hii ni hela ya mtu, lazima ufanye kazi kwa mapema zaidi. Lakini vile vile pamoja na maelewano, mteja akija hana hela ambayo ni kiasi cha fedha na kiasi kadhaa, bado kasi itaenda ile ile. Sio kwamba ndio hela itakuwa na ulazimu kasi hela yake iende kasi, hapana. Ni utendaji wa kazi inakuwa ni vile.
Vipi kwenye utaratibu wako labda pengine katika kuwafikia wateja inakuwaje?
Kuwafikia wateja wakiwa watu hapa hapa Mbalizi, huwa ni hapa hapa natumia mimi mwenyewe, nawafikia sehemu kwa gharama ile ile. Kama ni Songwe ni kwa gharama ile ile, labda iwe nje ya wilaya au mkoa ndio anachangia kidogo tu pesa ya kwa ajili ya transport, mafuta, ndio unaenda kufunga dirisha. Lakini ikiwa ni sehemu hii, mazingira haya ya vijijini hivi hivi, huwa nafunga napeleka mimi mwenyewe.
Lakini pia katika kipindi hichi ambacho ndicho cha mwisho wa mwaka, kwa maana kwamba bado siku kama mbili tu tuweze kusherekea sikukuu ya mwaka mpya, kwa maana kwamba tunaenda kukaribisha mwaka mwingine wa 2024. Umejipanga kutoa ofa gani pengine kwa wateja ambao ulionao na wengine pengine wapya wanatamani kufika kwa ajili ya kuweza kupata huduma katika ofisi yako?
Ofa zipo toka mwezi wa 10, ofa hizo zimeanza na bado ofa zinaendelea, na ofa hiyo kukoma itaishia mwaka 2024 ndipo ofa hiyo itakuwa imeshakoma. Ofa zipo na mapunguzi yamo yapo kwa bei rahisi sana. Ofa inatokana na kitu ulicholeta na kwa bei ndogo sana, haitakuwa gharama.
Lakini katika kipindi hichi cha sikukuu kuna jambo gani la kueleza wewe binafsi?
Nahitaji tusherekee tu kwa amani na tu katika mwaka unaokuja 2024 huwa wa mafanikio zaidi, tuendelee kupambana.
Lakini vipi kwa vijana wengine ambao pengine wanapambana katika kujibidiisha na wewe hapa ulipofikia, ni kitu gani ambacho unaweza kueleza ambacho anapaswa kuwa nacho pengine ili kufanikiwa kutoka kwenye hatua ya kwanza kwenda hatua nyingine kiuchumi?
Mimi nadhani kutoka kwenye hatua hii nilionao ni kufanya niwe na juhudi zaidi ya hapo. Nilikuwa tu na juhudi ya kazi yangu, na juhudi ya kazi yangu ili niendelee nisonge mbele. Hamna zaidi ya hapo.
Kwa hiyo unawasihi nini vijana?
Na sisi tupambane.
Pambana.
Tunapopambana, kupambana ndio maisha. Kupambana ndio maisha na kujituma pia. Ukiwa unajituma Ndio maisha yenyewe.
Na kitu gani ambacho unaweza kuhitimishia kipindi hichi?
Mimi nashukuru. Nashukuru sana kwa kutembelea ofisini kwangu. Nashukuru sana kwa kuonyesha kwamba kwa kunijali ofisi yangu kwamba na mimi inaonekana, na mimi na si pia utembee hata kwa wengine nao ili waendelee kuonekana, kwa sababu na wengine bado hawajaonekana, ila wapo ni mafundi wazuri kama mimi tu. Nilikuwa naomba nikusii, naomba uendelee kutembea kwa vijana wenzetu. Nashukuru sana.